We kijana, hebu kuwa na adabu. Mbona unapita tu na hutaki kusalimia wakubwa?
Da, yani wazee wengine mnazeeka vibaya. Yani umri wako umekwenda, unasubiria siku ya kifo. Badala upambane na kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, unapambana na vijana eti watoe salamu. Nikusalimie kwa sura gani?
We kijana, mbona unakuwa mjeuri hivyo? Hapa ungenisalimia si ungepita tu yakaisha.
Sasa mbona unalazimisha salamu kutoka kwangu? Au unanitaka? Kama unanitaka si useme?
Nikutake wewe kwa umri gani? Siku hizi vijana mbona mumelaaniwa?
Sasa hizo laana zenyewe zinatolewa na mishangazi, na mshangazi ndo wewe mwenyewe. Ila nakwambia laana yako imenikwepa na haunipati ng'o. Hebu nipishe kwanza niondoke, achana na mimi.
Bali unajitaka hujitaki.
Wewe si unajifanya mjanja, hautaki kusalimia watu. Sasa nitakuonyesha mimi ndo Bitausi mnyama.
Usinitishe. Hapa nilipo nimesharogwa. Wachawi wenzio wameshakuwahi. Yaani hapa wachawi wamenichukulia nyota, mvuto, mafanikio. Nilichobaki nacho tu hapa ni nguvu za kiume, na nguvu za kiume zenyewe hazina nguvu. Sasa wewe utanitishia kwa kitu gani labda?
Sawa, utaona. We si hauna cha kuchukuliwa sasa hivi? We nipe siku 3 tu, ndo utajua mimi na wewe nani mkali, nani mjanja zaidi.
Mjomba, bwana mdogo hayupo. Yaani nimeamka leo asubuhi, nimeshangaa, nimeangalia bwana mdogo hayupo. Usijali, mdogo wako amelala, hajaamka bado. Lakini mjomba, mi sizungumzii yule, nazungumzia sehemu zangu za siri. Yaani imetolewa, wameniwekea uke. Sasa mimi sijui nitafanyaje. Nilikwambia, yaani mishangazi wasinge kuacha salama. Yaani kijana mdogo, badala ufanye mambo yako uje ufanikiwe, ila umaraya tu. Hapana, sio hivyo mjomba. Hapa juzi kati nilikutana na bibi mmoja, akawa ananilazimisha nimwamkie, na mimi nikakataa. Sasa akaniambia kwamba baada ya siku 3 nitakachokiona nisimlaumu, na ndio maana naona ametoa sehemu zangu za siri na ameniwekea sehemu za uke. Lakini nilikwambia jifunze kuamkia mtu anayekuzidi umri, sio unakaakaa tu na kubishana naye. Sasa hapa cha kufanya, twende kwa huyo bibi nikuombee msamaha, la sivyo utabaki kuwa na sehemu za uke. Mbona kama huku ndani kunatokea harufu mbaya sana? Kuna nini yani? Hiyo harufu mimi mwenyewe naisikia na inatisha sana. Hebu ngoja kwanza nimuulize yule mwanamke pale, maana hii harufu mazingira hayako sawa. We mwanamke, samahani mara moja, nataka nikuulize, ni kitu gani kilichotokea hapa? Mbona kama kuna harufu kali sana?
Ni yule bibi ambaye ana siku 3 tangu afariki, na mbaya zaidi alikuwa anakaa peke yake, na ndio maana watu wamegundua leo baada ya kuanza kusikia harufu mbaya ikiwa inatokea humo ndani, na wakaamua kumpeleka kumzika siku hii ya leo, na ndio maana bado kunasikika harufu mbaya.
Umesikia? Umesikia? Aliyekuroga tayari amefariki. Kwa hiyo hapo subiria washenga walete ponsa. Walete ponsa. Kwa hiyo unamaanisha kwamba mimi niolewe? Huna budi, utaolewa tu.
Au kama vipi wahuni watakushona bila kutoa hata senti 5.